Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
يستفتح كل مقالة وبذكره يصدر كل خطاب وبفضله يتنعم أهل الجزاء والثواب وباسمه يشفى كل داء وبه تكشف كل غمة وبلاء وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات فله الحمد على ما أسدى وأولى وله الشكر على ما أنعم وأعطى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hassan Musa Anzuruni wa Kabeke, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ilemela, mwenyeji wetu Sheikh Abdul Warith, Mheshimiwa Sheikh Hamisi Sungusungu, waheshimiwa mashehe kutoka Kigoma, maustadhi na maimamu, ili isiwe Ahli al-Badri itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Awali yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Bila shaka tumejumuika hapa, malengo yetu ni kumuadhimisha mtume wetu Muhammad, na tunamuadhimisha mtume kwa kufanya mambo mengi ya khairat, ikiwemo kusoma Qur'ani, kumtakia rehma mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tunafanya kazi ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kheri kubwa hii ajaalie katika mizani zetu za kheri siku ya Kiyama. Wa kama jama'ana fi hadha al-makan wa fi hadha al-yawm an yajma'ana yawm al-qiyama tahta dhilli karamatihi wa mustaqarri rahmatihi. Tumuombe kadhalika atukusanye hivi hivi siku ya Kiyama tukiwa chini ya kivuli cha ukarimu wake na matulio ya rehema zake. Ndugu zangu, nikiitazama hadhara hii naamini kila mmoja anayo mapenzi kwa Mtume Muhammad. Na watu wa mantiki wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqal, ulimi wa matendo ni mfasaha zaidi na unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno. Namna tulivyo hali zetu, tulivyokaa kwa utulivu, yaonyesha kabisa tunayo mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni vipi yanatakiwa yawe mapenzi yako kwa mtume? Muhibbu Rasul anatakiwa ampende mtume fi halati tawari kabla halati silmi, katika hali ya hatari Kabla ya hali za amani, wa fi halati lkarbi kabla halati lfarhi, ampende mtume katika hali ya tabu kabla ya hali za furaha. Sio kile kipindi ambacho wewe una furaha, kile kipindi ambacho wewe una amani ndio unaonyesha mapenzi yako kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiwa katika hali ya hatari, ukiwa katika hali ya tabu, mapenzi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam yanaondoka. Wewe utakuwa sio muhibu rasuli wa kweli. Na ili uwe muhibu rasuli wa kweli, lazima yakusanyike kwako mambo matatu, na kila mmoja hapo alipo ajifanyie tathmini, anayo haya mambo matatu. Yakikosekana haya mambo matatu au baadhi ya haya mambo matatu, basi wewe huna sifa ya kuwa muhibu rasul. Jambo la kwanza, muhibu rasul anatakiwa awe na hirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi sallallahu alayhi wasallam, wa yakunu faqduhuma ashaddu min faqdi ayi shay'in akhar fi dunya. Awe na pupa ya kumwona mtume, awe na pupa ya kusuhubiana na mtume, na yawe haya mambo mawili kwake yeye ni kitu kikubwa kuliko kukosa kitu kingine chochote hapa duniani. Yani kukosa kumwona mtume, kukosa kusuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili kwako wewe unatakiwa ulione zito kuliko kukosa kitu kingine chochote duniani. Ni bora umkose mama yako, ni bora umkose baba yako, ni bora uikose familia yako kuliko kukosa kumwona mtume na kuliko kukosa kusuhubiana na mtume. Linaweza likaja swali, leo mtume hayuko, tunamuona vipi na tunasuhubiana vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, kuna mambo alituachia, tukiyafanya tunahesabika kuwa tumemuona na tumesuhubiana naye. Miongoni mwa mambo tuliyoachiwa na mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadhara kama hizi. Ukija katika hadhara kama hii, umemuona mtume wewe, umesuhubiana na mtume, kwa sababu hapa anatajwa mtume, anaswaliwa mtume, anasifiwa mtume, unatajwa mwendo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ajabu kwa muhibu rasuli kapata taarifa ya kwamba mtume anaadhimishwa Kabuhoro, halafu yuko nyumbani amelala na roho inampa. Huyo amekosa sifa ya kuwa muhibu rasul. Basi moja kwa moja hawezi kumpenda mtume fi halati tawari kabla halati silmi wa fi halati lkarbi kabla halati lfarhi. Hawezi kumpenda mtume katika hali ya hatari kabla ya hali za amani na hali ya tabu kabla ya hali ya furaha. Lazima alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi ikite katika moyo wa muhibu rasul. Lakini jambo la pili analotakiwa kuwa nalo muhibu rasul, albadhlu nafsi walmali dunahu sallallahu alayhi wasallam, awe ana istidadu tamu libadhli nafsi walmali dunahu sallallahu alayhi wasallam, awe na maandalizi yaliyotimia kwa ajili ya kutoa mali na nafsi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'al asafi shadid, kinachonihuzunisha mimi, hawa wanaoandaa hadhara kama hizi wanapata tabu sana, wanazunguka na zile bahasha, wanaambiwa maneno ambayo ni muhali. Yani akionekana mchangishaji kwa ajili ya hadhara za Mtume kamfuata tajiri, basi akimuona tu yule tajiri anabadilika, anakunja uso. Akipewa ile bahasha akifungua, kama ni ya mwaliko ndio unamuona ana furaha, lakini kama ni ya kuomba mchango anakunja uso na huenda akatoa maneno ambayo si mazuri. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu hakuna chembechembe katika moyo wake ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ili uwe muhibu rasuli wa kweli, unatakiwa uwe na istidadu tamu libadhli nafsi wal mali dunahu sallallahu alaihi wasallam, uwe na maandalizi yaliyotimia kwa ajili ya kutoa mali na nafsi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba si kutoa mali tu, walikuwa tayari kusacrifice maisha yao kwa ajili ya kumpenda Mtume. Leo sisi tunampenda Mtume fi halati silmi, fi halati alfarhi, katika hali za amani tunampenda Mtume katika hali za furaha, lakini masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali za hatari na hali za tabu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza watu watoe fi sabilillah. Masahaba wananyanyuka katika hadhara ya Mtume, kila mmoja anakwenda nyumbani kwake. Ghafla anakuja Sayyidina Umar ibn al-Khattabi na fuko ambalo limejaa pesa, analibwaga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, duh ya Umar, hizi mali nyingi sana hizi, kama abqaita li ahlika, umewabakishia kiasi gani ahli zako? Umar ibn al-Khattabi anasema abqaitu mithlaha, nimebakisha mfano wa hizi nilizoleta. Unajua nini? Ni kama vile wewe unakwenda benki una bilioni 1, unachukua milioni 500 halafu unazitoa fi sabilillah. Ndivyo alivyofanya Sayyidina Umar. Kwa nini kafanya hivi? Kwa sababu masahaba wa Mtume walikuwa wana istidadu tamu libadhli nafsi wal mali dunahu sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wana maandalizi yaliyotimia kutoa mali pamoja na nafsi kwa ajili ya Mtume, kwa sababu walikuwa na mapenzi ya kweli na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ghafla anakuja Sayyidina Abi Bakar Siddiqi, na yeye akiwa amebeba zigo la pesa, analibwaga mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia, kama abqaita ahlaka ya Aba Bakar, umewabakishia kiasi gani watu wako ewe Abubakar kule nyumbani? Abubakar anasema abqaitu Allaha wa rasulah, nimembakisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Wewe unaona tabu kutoa 100,000 kwa ajili ya maandalizi ya hadhara ya Mtume? Unaona tabu kutoa milioni ili Mtume sallallahu alaihi wasallam atajwe, aswaliwe, asifiwe? Khairati haitatizwi, ni gharama jamanini. Ukimuona mtu yuatatizwa na khairati, tena kwa majambo mfano wa majambo haya, hana chembe chembe ya mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Lakini Sayyidina Uthmani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangaza vita, na hali wakati huo Waislamu hali yao ya kiuchumi ilikuwa sio nzuri. Sayyidina Uthman anasema aljihaz liman la jihaza lahu, mimi niko tayari kutoa maandalizi ya vita kwa asiyekuwa na uwezo wa kwenda vitani. Yani kama ni farasi alitoa, kama ni ngamia, kama ni silaha, na wakati ule ilikuwa ni aghla thamani. Kwa nini maswahaba wanafanya hivi? Kwa sababu walikuwa wana istidadu tamu libadhli nafsi wal mali dunahu sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wako tayari kusacrifice mali zao, walikuwa wako tayari kusacrifice nafsi zao, walikuwa wakimpenda Mtume katika hali za hatari kabla ya hali za amani, wanampenda katika hali za tabu kabla ya hali za furaha. Anatuhadithia Ummul Mu'minina Aisha ya kwamba siku moja tulikuwa tumekaa nyumbani kwa Abu Bakar fi nahari dhahira, ulikuwa ni mchana wa jua kali. Ghafla yaqulu qailu li Abi Bakar, akasema msemaji kumwambia Abu Bakar, hadha rasulullah mutaqannia, huyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja hali ya kuwa amejifinika shuka. Abu Bakar anasema Mtume hakuzoea kutuijia katika kipindi kama hiki, huenda kuna jambo linalomleta. Mtume ghafla anagonga hodi, anapewa ruhusa ya kuingia. Alipoingia baada ya salamu, anamwambia Aba Bakar, ukhruju min indika ya Aba Bakar, na kuomba utoke kwako ewe Abu Bakar.
Abubakar anamwambia Mtume, innama hum ahluka ya Rasulallah, hawa wote waliomo humu ni ahli zako ya Rasulallah. Tuko katika hali za hatari, kwa nini twende nje mchana wa jua kali? Huenda unaweza ukafikwa na makruhu ya Rasulallah. Hakuna makruhu ya aina yoyote yatakayokufika wewe ukizungumza shida yako ndani ya nyumba yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abubakar, inni qad udhina fil khuruji, nimepewa ruhusa na Allah ya kuhama. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapanga njama za kutaka kumuua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomueleza Abubakar kwamba Allah amempa ruhusa ya kuhama, pale pale Sayyidina Abubakar hakumshauri mkewe, hakumshauri mwanawe, hakumshauri babake au mamake. Pale pale alisema as-sahabatu ya Rasulallah, ai uridu almusahaba, maana yake nataka kusuhubiana na wewe katika safari hii. Na watu wa tarehe wanasema walam yakuni siddiqu bighafili amma huffa hadha safar min almakhawifi walmakhatir. Abubakari hakuwa ameghafilika ya kwamba safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa imezungukwa na mambo yanayotisha, mambo ya hatari. Wa maa dhalika lam tuqallil raghbatan fi suhbati alhabibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na kutambua hivyo, hilo halikumfanya yale mapenzi yake ya kusuhubiana na Mtume katika safari yaondoke. Kwa nini? Kwa sababu masahaba walikuwa wakimpenda Mtume fi halati tawari kabla halati silmi, katika hali za hatari kabla ya hali za amani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na mapenzi ya kweli na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomkubalia Abubakar, ghafla Abubakar akawa analia, machozi yanadondoka. Aisha anasema kabla ya siku hiyo mimi sikuwa ninafikiria ya kwamba mtu anaweza kulia kwa furaha. Nilijua baada ya kumwona baba yangu analia kwa furaha kwa kukubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusuhubiana naye. Mtu ambaye anatakiwa kuuliwa na huenda akiuawa na wewe pia unaweza ukapoteza maisha, lakini yeye yuwafurahi kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tujifanyie tathmini, tukiwa katika hali za amani, yakoje mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini bado Abubakar Siddiq anakwenda na Mtume, wanaingia katika gharu Thauri, huku Makureishi wanamtafuta mtaalamu wa kufuatilia nyayo. Yule mtaalamu anawapeleka mpaka kwenye lile pango ambalo ndani yake yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar. Mtaalamu wa nyayo anawaambia Makureishi, wallahi ma jawaza sahibukum hadha alghar, ninamwapa Mwenyezi Mungu jamaa yenu mnayemtafuta hajavuka katika pango hili, yumo ndani. Mtume na Abubakari wanayasikia maneno haya, lakini Sayyidina Abubakar Siddiq hakuwa na wasiwasi, kwa sababu mapenzi yake kwa Mtume fi halati tawari qabla halati silmi, yamekita katika zile hali za hatari kabla ya hali za amani. Ghafla wanamsikia kijana wa Kikureishi anasema, halumu nandhuru ila alghar, njoeni tutazame humu kwenye hili pango. Ungekuwa wewe ungefanya nini? Tayari haja kubwa na ndogo hapo hapo. Lakini Sayyidina Abubakar katulia, halumu nandhuru ila alghar, njoeni tutazame ndani ya pango. Lakini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akageuza upepo. Umayya ibn Khalaf akasema, hal tara al-ankabuta kad ashasha fi babihi wallahi innahu la aqdamu min miladi Muhammad. Wewe unatuambia tutazame ndani ya pango, huoni buibui ameweka utando kwenye mlango wa pango, na utando huu unaonekana uko siku nyingi kabla hata ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Na tunaambiwa inna ahwana albuyuti la baitul ankabuti, haiwezekani mtu apite pale halafu ule utando uendelee kuweko.
Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kumnusuru mja wake anamnusuru kwa kitu dhaifu sana. Ananusurika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utando wa buibui. Lakini ghafla wakiwa ndani ya pango, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Sayyidina Abi Bakari Siddiqi analia, anatoa machozi. Mtume anamuuliza Sayyidina Abi Bakari, ma yubkika ya Aba Bakari, kinakuuliza nini ewe Abu Bakar? Abu Bakar anasema ma ana abki ala nafsi ya Rasulullah, mimi silii kuililia nafsi yangu, walakin makhafatan an ara fika makruha, kinachoniliza mimi huenda utafanyiwa mambo mabaya na mimi nitakuwa sina uwezo wa kukusaidia, lakini mimi potelee mbali, hata kama nitapoteza maisha kwa ajili yako wewe, hofu yangu mimi ni wewe kupoteza maisha. Ma ana ala nafsi abki, silii kuililia nafsi yangu. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nini Abu Bakar? Alimwambia ma dhannuka bi ithnaini ya Aba Bakar Allahu thalithuhuma, hivi unawadhaniaje ewe Abu Bakar watu wawili ambao watatu wao ni Allah? Hivi unadhani wanaweza wakafikwa na makuruhu? La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi.
Mtume.
Na wafasiri wa Qur'an wanasema wakati Musa anatoka na Bani Israili wanamkimbia Firauni, na Firauni alipowafuata nyuma, walipofika kwenye bahari, Firauni yuko nyuma na jeshi lake. Wale Bani Israili wanamwambia Musa, Musa, umeamrishwa utulete hapa, inna la mudrakun, tunakamatwa sisi. Unajua Musa aliwaambia nini? Inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi ataniongoza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nini Abu Bakar? Anamwambia la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Hakusema inna Allaha ma'i. Hii inaonyesha kwamba imani ya Abu Bakar Siddiqi ilikuwa ni kubwa, lakini wale Bani Israili walikuwa hawana imani, na ndiyo maana Nabiullahi Musa alayhi salam hakutaka kuichanganya imani yake pamoja na imani ya Bani Israili kwa sababu imani zao zilikuwa ni dhaifu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu amekubali kusacrifice maisha yake na mali zake kwa sababu ya kumpenda nani? Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtazame sahaba wa Mtume Talha ibn Ubaidillah almulaqabu bishahidi alhayy. Talha ibn Ubaidillah aliyepewa lakabu shahidi aliye hai katika vita vya Uhdi. Lamma nhazama almuslimun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walivyosambaratika wakamuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na watu 12. 11 wanatokana na Ansari na mmoja anatokana na Muhajirin ambaye ndio Talha ibn Ubaidillah. Wa usbatu minal mushrikina yuridu qatlahu, na kundi la washirikina linamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam linataka kumuua. Mtume anatangaza ofa, anasema man yaruddu anna haulai wa huwa rafiqi fil janna, nani atakayelirudisha kundi hili ninaahidi atakuwa rafiki yangu peponi. Talha ibn Ubaidillah anasema ana ya Rasulallah, mimi niko tayari. Mtume anamwambia la makanak, ilzam makanaka, lazimiana na sehemu yako, wewe una nafasi yako. Mmoja katika Ansari anasema ana ya Rasulallah, Mtume anamwambia anta naam. Anakwenda yule Ansari anapigana mpaka anauawa. Lile kundi la washirikina linasonga mbele kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatangaza ofa kwa mara nyingine, man yaruddu anna haulai wa huwa rafiqi fil janna, nani yuko tayari kuturudishia kundi hili naye atakuwa rafiki yangu peponi. Talha ibn Ubaidillah anasema ana ya Rasulallah, mimi niko tayari ewe Mtume wa Allah. Mtume anamzuia, anamwambia la, ilzam makanak. Ansar anasema ana ya Rasulallah, Mtume anamruhusu.
Basi Mtume alikuwa akiitangaza ofa hii, Talha anaomba awe yeye, Mtume anamkatalia. Mmoja katika Ansari anajitokeza, Mtume anamkubalia, mpaka wale Ansari 11 wote wakauawa. Akabakia Mtume na Talha. Kundi la washirikina linakuja, Mtume anamwambia Talha, alana ya Talha, ni zamu yako sasa. Talha anakwenda anapambana, yuko tayari kusacrifice maisha yake kwa ajili ya kumuhami Mtume. Hawa ndio walikuwa wakimpenda Mtume fi halati tawari kabla halati silmi, kwenye hali za hatari kabla ya hali za amani. Leo sisi tuko katika amani, ukiambiwa uvae kama alivyokuwa akivaa Mtume huwezi, uamiliane na jamii kama alivyokuwa akiamiliana Mtume huwezi, uwasaidie mayatima kama alivyokuwa akifanya Mtume huwezi, uwasaidie wajane hutaki, na hali ya kuwa uko katika hali ya amani. Lakini hao masahaba mapenzi yao kwa Mtume yalikuwa katika hali za hatari. Talha yuko peke yake anapambana, kakatwa mkono wake wa kulia unadondoka chini, anapambana kwa mkono mmoja, hakutaka kurudi nyuma, unakatwa mkono wa pili, anabakia akiwa hana mikono. Anapigwa Talha ibn Ubaidillah mpaka anazimia, anaangukia kwenye shimo. Maswahaba wamejiorganize, wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia niacheni mimi, nendeni kwa ndugu yenu Talha. Wanakwenda wanamkuta yuko shimoni, amezimia, hana mikono, ana majeraha zaidi ya 70 yanayotokana na upanga na mikuki. Wanamsaidia Talha, kisha wanamsaidia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tangu siku zile ilikuwa ikitajwa Uhudi, Mtume alikuwa akisema dhalika kulluhu li Talha, ile siku yote ilikuwa ni ya Talha. Na Mtume akasema man sarrahu an yanzura ila rajuli qadha Allahu nahbahu wa huwa yamshi fil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah, anayefurahishwa na kumtazama mtu ambaye uhai wake umekwisha hukumiwa, anahesabika kuwa ni shahidi hali ya kuwa anatembea ardhini, basi amtazame Talha ibn Ubaidillah. Ukitaka kumtazama shahidi, mtazame Talha ibn Ubaidillah. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimpenda Mtume. Sasa hadhara hizi zitufundishe kuishi kama alivyokuwa akiishi Mtume Muhammad, tuamiliane na jamii kama vile alivyokuwa akiamiliana Mtume Muhammad, tutengeneze mujitamaa wa Kiislamu kama ambavyo Mtume alivyoutengeneza mujitamaa wa Kiislamu. Wallahi tutafaulu, na hata hawa wanaopinga maulidi hawatotoweza tena, kwa sababu maulidi itakuwa imetuzalishia nini? Imetuzalishia matunda. Nimepewa dakika 10 lakini naona nimezidisha, na Sheikh Antari naona ananistahi kwa sababu anajua mimi ni kaka yake. Manake mimi nimelelewa kwenye nyumba ya Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa. Wakati ule Antari yeye ni mdogo, anazaliwa mimi namuona. Afadhali Mwalimu Idi, yeye kidogo alikuwa ndio anainukia inukia. Saizi yangu mimi ni Sheikh Ali. Huyu bwana ndio tulikuwa tukigombea naye ugali huyu. Pale Bogogwa pale tunagombea ugali pale kwa Sheikh Jabu. Kwa hiyo mimi hapa muumini ni nyumbani, na hata waumini wa hapa wafahamu kwamba mimi ni shekhe wao hapa. Kwa sababu mimi asili yangu ni wapi? Ni muumini ya Ujiji Kigoma. Lakini huwa wananisahau sahau sana katika mialiko. Sheikh Hassan, utaniwia radhi kwa kutawilisha muda. Lakini hii ni jazba ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajikuta unaendelea kusema tu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki, kwani yeye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.